Hawakufikaka juu ya hoga, mpendwa, juu habari ya hoga hawakudanganyaka no, balikaka sema kweli, kulikuwa vipomba vijea. Biblia inasema ni vajea njo balikuwa kayo na banikala bakisha baona banajimagina tutaweza kia pigana na hivi vijo aeje tukamate ukwavyo. Banda pana habari ya kweli meni ya hofu. Mwa ile passage nikatiremo leso kusema habari yote hata ni ya kweli kakuwa ya hofu usipatie watu, inaweza fanya wengi msiatendre succès. Entrepreneur mkuwe prudent. Ndio inacha mimi shaka bambia. Nimefunga miaka 2 sifatake television nafuata mainformation za Russie Ukraine. Niko nasikilia kwa wengine. Kutozijua haiko ujinga paske nikajua vita ya Russie na Ukraine hainisaidie kikitu. Mimi na niko journalist, vitu vya hofu sivifatake tena. Sababu minalaana ndani hawakufikaka na ikasukuma kwa kuwa mumefanya hivi na vile vitu vya hofu mutafanyaka miaka 40 mwikopo. Njo kope yote nyilitika ni habari ya hofu. Ni kweli haiko mabongo hawakulembaka. Habari ya hofu ndio ilifanyaka banaacha bafanye 40. Na biko nenda Kanani. Mpendo. Na wewe vile kibiashara unahitaji kuanja ogopa habari za hofu. Au zihitaji juu endelee. Mimi nazoea kupropose babangu Leon. Hapa kuruke tuko tunakichunguza tutachianja tu hapa sasa hivi. Ndiko napenda tujenge hapa mainformation za mzuri zenye ndani yake tutakuwa sema kumaksida, kukatiwa katiwa, kukufa. Journal ya vitu vizuri. Aetu mainformation kumeuiwa watu wawili, wadu wadadu wakasababishwa na kufa. Batabata. Nini nini nini? Tunaleta uofu wa journalist. Kazi yetu tunaleta uofu. Tuko sawa na wale watu wenyewe wakalaaniwa wakaapizwa na hamtaingeka na wakadayaka. Alors, nikaenda elewa gisi bale balifanyia kwa shikaranda. Mungu alinaka gizi. Unakuko tu baadaye benye bangefikaka. Ni Yoshua, Josue na Caleb ndio bangefikaka. Sababu bao hata sababu baleziaka hapakuwaka na hoga. Hapa kasema twende tutabapiganishaka. Unakomprendre? Ni wanaume bade. Dieu a compris. Sana nilikuwa nasoma ile passage. Dieu a compris que Yoshua na Caleb wakaenda banafika Kanani. Hawezi zala. Ni wanaume tiketiki. Nianje kawishia hawa wa master karanda mu desert vajale ba generation za mupya me hawa venye balileta hii hoga habatafikaka kona momoyo. Bakadayaka na Musa nalidaka kukomaka. Mesdames et messieurs, nous devons faire attention lorsque nous sommes en train d'entreprendre parce que bibliquement il y a beaucoup de versets qui nous concernent. Mimi nabambia ka Bible mko vya mingi vya kuhusu shebe tunapenda entrepreneur. Mimi nasomaka entrepreneur na licho ya entrepreneur, siku yake mo na malicho zingine ina permettre ka ukomale kiroho na uende elewa gisi ya kukomala. Mpendo, nilikuelezea juu ya malaika, nimekwambia ndani ya Kutoka gizi malaika ndo atapaswa kuongoza mahali kwenye unaenenda, na usimukasirishe juu na nakuacha. Twende tushuke ndani ya Matendo ya Mitume gisi nilikuwa nishakuelezea mwanzoni. Nilikwambia gisi Petro na iko anaenda hubiri, kuna nafasi aliendaka malaika akamwambia hapo situmiki, hapo situmiki, hapo situmiki. Giza naona zenda Mungu anataka fungula duka. Mungu na malaika anakuambia mwenyewe kuna kutangu. Paske malaika anakutanguliaka, anapitaka mbele yako. Na kupita mbele yako ça veut dire wewe hutakufia mbusendo, utafika no. Malaika yangu iko deja Goma, hata nakamata avio, sitaanguka. Sio nitangulia no. Iko naangalia kama ndafikia Yuzu, ndafanya ngombe gani. Niko nda kama nenda Nairobi, malaika yangu uko mbele. Vous voulez que mimi nikufie Karuruma? Non non. Ashafika, mais je sais pas que les choses déjà là ça marche. C'est aussi cette compréhension. Ya connexion wakati kunatembea nayo inakupermettre uende uelewe vile vitu. Alors, malaika kwa anakuambia kwa mkwaza, anatoka na hata kuongoza kwenye unaenda. Ona nikuoneshe mfano wa gizi Petro iko anaongozewa kibibilia na malaika wake. Gizi Naomi napenda kesho uanje ongozewa na malaika wako. Akona kuonesha vya kufanya. Mie leo niko naomba Mungu, malaika yangu akona nionyesha kwenye mimi napaswa enda. Ingekuwa fasi kwengine kwenye niko hayombe na kuwa unatoka hao. Hey, mpendwa, ni vitu vyenye dans l'entrepreneuriat vous devez comprendre. Nikaistaleka kazi yangu fasi kwenye hayombe, katoke karudie kwenye nomba. Juu pale na akatafanikiwa. Actes des Apôtres 16. Matendo ya Mitume 16. Nasoma ule mstari wa 6. Unasemaje?
Wakapita katika njia ya Frigia na Galatia. Ule ni Petro iko anaenda, amevuka Frigia, Galatia, mingine mbili, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Na wewe kizu kuna beboa kwa nataka anja kazi yako Beni, inakukataza, inakurudisha na Goma, inakukataza. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bitinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wamevuka ingine migine, hawaruhusiwi bado. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Ni malaika wake anamletea maono. Je vous ai dit que l'ange agit par les rêves. Usiku akilala, Paulo, Pierre, Petro anaona nani? Malaika kena mwambia. Anamwambia nini? Tusikilize. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Unaona kwamba malaika vuka uje ça veut dire vuka nikute kwenye niko deja. Malaika kona kutanguliaka toka Komanda kuya Mambasa njo kwenye niko. Wewe ushakaishi vile wewe. Kuishi maisha mwa kidunia dunia. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Basi tukaongoa nanga kutoka Troa, tukafika Samotrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli. Malaika kunaenda mungoya Neapoli. Mpendwa, malaika yako kuna kungoya wapi? Haujui. Wewe unapita pita wapi? Entrepreneur mpendwa, unaba $5000, uko na 50,000 sikatalo uko deja na mwanzo. Me malaika kuna kwambia ile 50,000 ende kuwa investi wapi? Twende mfrancais nielewe. Mpendwa, tuombe Mungu sana. Hii dunia tumeishi sana chisiesie, chipombapomba. Njiko na chaba mingi tunashindwa. Tushakajituma vyetu vyetu. Tuko mu vyetu vyetu, hatuko tena mu vya Mungu. Actes des Apôtres 16, tuanje na 6e verset. Ayant été empêché par le Saint-Esprit d'annoncer la parole dans l'Asie. Roho Mtakatifu kwani ndio libazuiaka wasitangaze habari njema mwazia. Ni habari njema, me wakakatazwa musiitangaze hapa. Mpendwa, naona uko unaenda fundisha kitu, kuko mahali kwenye ombo unaingia. Je traverserai la Phrygie et le pays de Galatie. Arrivé près de la Mysie, imekuwa mingine deja tatu. Il se disposait à entrer à Bithynie, mais l'esprit de Jésus ne leur permit pas. Roho wa Yesu haiwaruhusu. Uko unaona deja vitu vitatu. Roho Mtakatifu ndio libakataza wasihubiri. Roho ya Yesu imekia bambia na hapa kwa pili hapana. Kwa tatu kwenye kuongozewa kwako haiko tena Roho wa Yesu, Roho Mtakatifu. Charge Yesu anadelegaka nani? Malaika mlinzi wa Lutsumbi. Enda onesha Lutsumbi kwenye tumiki. Yesu anaweza niambia Lutsumbi usifanye hiki hapa. Roho Mtakatifu anaweza nikataza, mimi nataka ndafundisha fasi, anasema usipaende. Lakini ni malaika mlinzi ashafika quelque part kwenye mimi napaswa enda. Okay, tueleweke. Arrivé près de la Mysie, il se disposait à entrer à Bithynie, mais l'esprit de Jésus ne leur permit pas. Ils franchirent alors la Mysie et descendirent à Troas. Pendant la nuit, Paul eut une vision. Un Macédonien lui apparut et lui fit cette prière: passe à Macédoine, secours-nous. Tuko tunaelewana? Malaika wake akavaa mwili ya Makedonia na kumtokelea na kumwambia kuya huku kwenye tuko, sababu malaika kiko deja Macedoine kule njo kwenye aende. Après cette vision de Paul, Nous cherchâmes aussitôt à nous rendre à Macédoine, concluant que le Seigneur nous appela à y annoncer la bonne nouvelle. Et à partir de Troas, nous fîmes voile directement vers la Samothrace, et le lendemain, nous débarquâmes à Néapolis. De là, nous allâmes à Philippes, qui est la première ville des districts de Macédoine et une colonie. Nous passâmes quelques jours dans cette ville. Anaanja kazi sababu kule njo kwenye walikuwa wanaitiwa. Na wewe mpendwa, una mahali unahitajika kuenda, na kama hujapafika maeneo menyewe, ole kwako, unaweza ukashindwa kazi. Usijitume, kuwa natembea kila kazini na huko unaanja uliza, kuwa nuko nasikiliza Roho wa Yesu Kristo, kuwa nuko nasikiliza Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, kuwa nuko nasikiliza malaika wako. Three persons important in your life, in your spiritual life. Mpendwa, ni watu tatu ndani ya maisha yako ya kiroho ambao wasikize sana: Roho wa Yesu Kristo na Roho. Wewe mwenye haukrware ku Yesu Kristo, ole kwako. Utaanjaje? Roho Mtakatifu, endapo ukumbuke, Roho Mtakatifu anaenda mahali kwenye Yesu alimwachaka, no, ndawachia Roho Mtakatifu. Siku anapanda, siku ya Pentekote, anatuachia Roho Mtakatifu. Ça veut dire, tu ne crois pas à Jésus, même l'Esprit Saint ne peut pas venir. Alors si yuwe si asoma bibliquement kama malaika naye anaweza kuya na hauna na Yesu na Roho Mtakatifu, si yuwe vile, si yuwe na wewe ufanye mkazi yako uverifie. No, msingi ni kukubali kupokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. That is the first step. And the second, you must be in good relationship with God. Good relationship is what? To avoid sins. It is not many things. Ni kukataa zambi, ni kuepuka zambi. That is all. Na inakuruhusu Roho wa Mungu akae nawe, abakie nawe. Yesu abakie navu. Malaika hakwaziki, anatembea nawe, anakutangulia. Kuna mahali malaika shakutangulia mkazi, haujapafika, iko anakuita toka mchile chikazi kuya huko, hauyakaendayo. Binakuangalia, binakuona, sababu malaika yako anakutangalia, anakutangulia, atakwambia Lutsumbi, toka kule kuya kuruka. Par exemple, unakatalia hayo, inakuona. Ay, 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 ay. Mpendwa, ça c'est à comprendre. Alors kitu ingine inaweza kupermettre ikuongoze ni kipaji. Ndio nikwambia nitakuongelea kitu ingine ya pili, les lois zenye ziko liées au don, au talent, aux compétences. Avant niende badilisha, niende shuka na sheria kibibilia mbili za siri na za wazi, na nitakuwa nimemaliza kipindi chote cha leo. Mpendwa, kufatana na sheria zinazolingana na kipaji, tuende fungula Methali, Mezali, tuelewe kile kitu. Tufungule Methali. Methali hii ni makesha ya kimungu, ni ya kiroho. Kuna watu mtalamuka mshaponeshewa ta haki. Ili haiko Lutsumbi ndiko na bifanyi humu. Hapana. Nimevu hapa. Ni mahubiri, ni mafundisho nilitosha une partie kwa mantoro yangu na Mungu akasema na ongeze moivi. Yeah, hey. Kuna watu watatoka hapa washajua mahali wanaenda tumika. Utalamuka kakitu kasha kujene journée katashinda mu journée kesho mkichwa wako. Haitakuwa bure. Kale kamugine endayo. Enda tumikia hayo. Nyamu yako kwa watu kuna tashirikiana kwenye banalu biko na watu. Unaweza banalu biko na watu murwenzori yote basha. Depi pale njaka huwa watu unaweza watu wote ndio bashakatoka. Kuko mwenye kwa yuko natashirikia parce que ni maeneo yake. Akataka shambuliwa Mungu anaba confuse. That is how things works. Mpendwa, kuna watu wanatumikaka. Unakuta mtu katumikia mwirungu kwae. Banauyaka pale chini banarudilia hapo. Unajua kosa kama ni mpartenaire ni mcollaborateur. Parce que basi three things kuzielewa haziombe chimwili chimwili. Mezali 17 le 8e passage inatuambia nini? Kipawa ni kama kito cha dhamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Una comprendre? Tukamate Kifaransa. Kifaransa ya Methali. Hiyo mama ya Methali nyenye. Hapa Grace Muisa.
Hii siku ndio napenda kusoma Biblia Kiswahili. Junior nje. Ecclesiaste. Hapana, haiku Ecclesiaste. Bo, tujikontente na Kiswahili wapendwa. Isije nikanikulia muda. Inatuambia nini? Kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Umu nitaka kuonesha nini? Ke kipaji kinageukaka. Kipaji, kipawa hakiko stand by. Tuelewane mpendwa. Kipaji hachiko stand by, hachikalake fasi moya. Chinaweza geuka. Leo uko Lutsumbi journaliste miaka 10. Paske wakati na mahali ilikuwa vile. Journaliste kwa Radio Upendo Kivu, nyakati miaka 10. Kinageuka. Na kikageuka kinageuka mbele juu wewe ndio ufanye nini? Inabidi wewe ndio ukifuatilie. Kama ukifuatilia vinakuona utabakiaka nyuma, kipaji na kishaka geuka sura nyingine. Methali ni proverbe. Merci beaucoup, nimekumbuka. Na asante kwa huyu ambaye anatuma message. Proverbe 17:8 inatuambiaje? Les présents sont une pierre précieuse aux yeux de qui en reçoit. De quelque côté qu'ils se tournent, ils ont du succès, mesdames et messieurs. Les présents ou les talents, les dons que nous recevons de Dieu. Vous comprenez? Les présents, les dons, les talents que nous recevons de Dieu, mesdames et messieurs, sont une pierre précieuse aux yeux de qui en reçoit. De quelque côté qu'ils se tournent, ils ont du succès. Kipaji yako atila kugeuzia mu maso uko na succès, ikubebe huko uko na succès, ikubebe kule uko na succès, lakini uelewe inahamaka. Kama si kuhama inakomalaka. Ndo utakuta mhubiri kawaida miaka 5 baadaye ni muombaji hatari. Kipaji imegeukia uombaji, imetoka uhubiri. Utamkuta journaliste kawaida miaka 2 fatajo entrepreneur. Ehe, fatilia kipaji, sijua kinanibeba wapi mpendwa, twende nacho wapi, tutubebacho twende. Uko nakatalia ukakamia mkazi, una kakamia mkazi. Les dons évoluent, ils peuvent évoluer, ils peuvent croître, ils peuvent changer. C'est nous qui devons suivre leur mouvement. Sio vipaji kutufata sisi, ni sisi kuvifata wapi vitubebayo. Mpendwa, inaweza kupermettre ujue mahali kupitia kipaji. Mahali unaweza ijua kupitia kipaji. Wakati mimi naona, par exemple, Lutsumbi alikuwa journaliste simple il y a 2 ans. Leo anakuwa journaliste entrepreneuriat. Mkamate vile. Je sema ndi entrepreneur. Entrepreneuriat. Si hakuwa na entreprise za kusema ndasema ndasha tapia entreprise. Amekuwa Lutsumbi wa kufundisha entrepreneuriat. Entrepreneuriat kanibeba mahali ambapo entrepreneuriat na mazingira yenyewe naomba nielewe entrepreneuriat. Niende ile mahali. Ndio ile chamii usishangae, inaweza shangala. Juu nikuwe mwalimu kamili, kisha licence par exemple. Mungu akanineemesha hii mwaka nimalize licence ku IOR. Usishangale kwa mfano nasikia kwa neema Lutsumbi ameneemeshwa, amepata bourse, anaenda soma master en entrepreneuriat. Na ndaendea mahali pale sababu kipaji kilinigeuzia pale. That is how work things. Mpendo, kama uvielewe, I'm very sorry for you and unfortunately mwenyewe unaweza kujipoteza. Vitu vinageuka, vinayumba yumba, vinaendaenda, vinaendaenda. Na wengi wanabaki wakifanya nini? Wakizubaa. Unaweza vumbula mahali na nyakati ya kufanikiwa kupitia vipaji na gizi viko vinajikomporte. Ulikuwa menuisier leo, lakini bako na kuapresia mchengine kitu X. Ile kitu X inaweza kubebea kama kazi yenyewe itafanyika sana Mangolio, uende Mangolio na kufanikiwa kwa Mangolio, sababu Mangolio ndio kama mahali yako pa kufanikiwa. Kipaji kama si malaika inaweza kubeba mahali pa kwenda, sababu kipaji vile kinatutangulia. Kama vile malaika, malaika yu mbele ili tumfuate nyuma. Kipaji vile kiko mbele ili kikamate sura hii ile ile ile. Ni sisi kwetu kujiadapt. Tunapaswa jiadapte kipaji. And I'm very sorry for those who habajue talents zao, hamjue vipaji vyenu. Kama hujue kipaji ya kunombo kikala mwesi BMS, ufunzwe Tukupatanishe na tuvumbue na we pamoja kipaji yako. Kipaji unaweza ivumbula kwa vitu ambavyo unavifanya na unajisikia salama. Tu fais quelque chose, tu es libre. Unavifanyaka unasikia huru. Hii kazi yenye unafanya unajikuta huru. Kazi unafanyaka wanakuambia merci, félicitations. Kuna watu wanatumika hawajaambia merci hata siku moja. Ça veut dire vous faites quoi? Vous n'êtes pas dans votre domaine. Kipaji unakivumbua kwa ule ukimya na utulivu wa moyo. Unapoendesha kazi yenyewe unajisikia huru. Nisikudanganye, najisikia huru kufundisha. Najisikia huru kulala humu samedi. Ça veut dire kipaji yenyewe siwezi kiua. I cannot kill it. Chambo cha mwalimu wangu. I cannot kill it. I cannot hang it. Siwezi nikaianika. Inabidi niendeleshe. Sababu saa hii miaka, hiki kitambo, hizi nyakati sijue kama juu ya nini ile hamu ya kupenda nilale chaque samedi na niko nafundisha iko mumie. Sasa ingine kuna sura nyingine kipaji kiko nanibebea mbele, ndo niifate nyuma. That is, we must go step by step na tufate talent zetu mbele. Talent ikuwe mbele, ifate nyuma, enda nayo nyuma. Wengi umebaki nyuma sana na mnazubaa, inasukuma mahali na nyakati mnachezea. And there is no success into your life. Na hamfanikiwe, hampate chochote. I'm very sorry for you. Na leo kama ukubali kubadili haya mambo, tabaki gizi huko. Mpendwa, ile ndo dimension ya kabambi gizi tunaitosha mproverbe 17 20 18e verset. Mezali kipindi cha 17 mstari wa 8. Mpendwa, kila mtu iko na kipaji na utajiri umewekwa pembeni ya kipaji. Nacho nakwambia wasichezee kipaji yako, kipaji chako kikuulishe, kikuingizie pesa. Sababu kipaji kenyewe kikakuwekewa ili kikutajirishe. Then why you are working for others for nothing, for free, for no money? Hawakugive, hawakupi hata chochote. Lakini wengine wako wanatajirika tajirika, huko unaangalia tu, unafungula macho. Acha maziaka. Kipaji inaendaka na utajiri pembeni. Kipaji utajiri, kipaji utajiri, kipaji utajiri. Kipaji yako labda ikuletee utajiri. Kama haina utajiri si kipaji. Ehe, uijue leo haiko kipaji. Yako ni nini? Inaweza kuwa ni game. It's a game. Ni mchezo saa zingine ndio uko ndani yake. Lakini kipaji kinatajirisha. Sila lake njala jo hivi niko nafanya. Hapana. Juu mimi nakuta mtu namuongoza na furaha ananipa senge. Mimi nakuta mtu niko namuongoza ananipa dibal. Je ne dors plus comme ça. Hata kama hazianja kuya comme il le faut, mais bon, ok, je vis. Sababu Mungu akafanya peut-être nifanye leo hivi kipaji kia upashaji habari kinigeuzie ile hii level hii kote juu hapa hivi ndo nitoshe tena chazi nikule niishi nikifate peut-être saa zingine mbele hapo kitanitajirisha. Sijue, ni kazi ya Mungu na siko presse kujua. Mpendwa, ni vile ndio ungependa uelewe mahali, nyakati na kipaji ni vitu mbili, ni mbili. Mahali nyakati niliweka ndani ya furusi moja, na kipawa kipaji nikaweka talent ndani ya paji yake ya pili. Kuna baki vitu mbili na kipindi yenyewe inaisha. Ehe. Lakini itafika asubuhi, usihofu, ni kipindi kubwa zaidi. Nimeja jifunze Swahili sanifu mpendo. Vile njo vitu biko vinatembea. Ça veut dire tu dois beaucoup contrôler ton don. Sababu kipaji inakuongoza vile, inakubeba vile mahali hapa uende pale. Kuna mtu iko na hamu ya kufundisha na anaweza shule sana. Akishafika university ananja distingue distingue distingue. Inaweza kuwa iko nambebea aende kule kwa assistant, juu kule atapataka bourse asome, akuwe professeur, docteur. Mange kwaka na neema kwa kata docteur, bakaangalia mweze biko nazo. Ça veut dire ye iko anabeba, ukakatala kufata ile sura, ukakatala kufata ile njia, usishangale unajikuta unateseka kesho yake. Na yani watu wengi hatutafuta kuelewa vile vitu parce que hatuwezi vielewa chimwili chimwili. Ni vitu vyenye inomba Mungu anatuakombanye. Pourquoi tuende na tuko naye ili tuende tufanikiwe. Bila ile haina chochote. Hakuna kufanikiwa. Nimekuonyesha gizi leo juu ujue kama kazi yako kufanya ni kipaji yako, ni don yako. Tu es intéressé. Kitu kabambi unaona tu sens de l'intérêt, tu trouves de l'intérêt kufanya kitu yenye unafanya. Kisi mimi napendezaka niko nafundisha watu.
Sana. Je sens comme s'il y a de l'intérêt. Na siaona hata matunda yenyewe. Mimi nakutaka kama uko matunda nifundishe watu na nabafundisha. Oui, ça peut être que peut-être que kuko kipaji yenye kunaendea yako. Enda fata hayo, enda hayo, enda. Acha kujiarete. Na kule tutakubeba mahali ndani ya nyakati na kufanikiwa kwako hakutakuwa mwanaizuia, hakuzuiliwi na yeyote. Mpendo, kukazuiliwa na mtu na anakufa au anapata pigo ya serie. Sasa wengine walipataka jua kutaka zuia Abrahamu. Malheureusement tunaanza biashara kipomba pomba tu tunalamuka na inaishia pale. Kuna watu leo mnanisikiza, amungekuwa kama salarié. Kumbe mshakatoka msalaria. Pourquoi? Parce que mahali na nyakati yenyewe shaka katala. Kipaji kimetaka waongoze wengine mahali ambapo Mungu anaweka baraka zenyewe, lakini hamkubali. Then acha nikuelezee, acha nikueleweshe gizi. Mahali pako pa kubarikiwa panaweza enda na kutembea na kubadilika. Ndio. Mtu anaweza kuwa na mahali pa kubarikiwa Kisangani ku 2022, mahali pake kwa kufanikiwa tena sana Kinshasa ku 2025. Ça veut dire na iko Kisangani na iko anatumika, awe makini, afate zile mbinu mbalimbali za ziko zinambeba Kinshasa afike 2025. Ndio kunakuta watu wamejenga mafirme na masosiete ndani ya miji 2, 3, 4, 7, 8, lakini hawakuijengea limoja. Alianja mahali moja, mahali pale pakazala mahali pengine. Hapakuzala mahali pengine sababu gani? Kipawa kilikuwa kiko naenda kinazidi na kiko kinahama vile. China evoli. Mwevolution yacho vile. Chiko na kubeba mwingine andro. Unasandire kiusha hamia tena hapo. Na unakuta mtu alikuwa tajiri Bunia, akafungulaka Butembo. Leo Bunia kumecheza, Butembo ko stable. Ni mouvement yenye iko spirituel yenye kuielewa. Hawezi everse. Angeanjiaka Butembo, angeenda kafungula Bunia. Iliombaka anjie Bunia. Aha. Oho. Utaelewa kama kazi si kipaji yako, wengine ni kuongezee wakati hauheshimike tena ndani ya kazi unafanya. Kuna kazi ambazo tunaziendesha, heshima inakufa. Hawakuheshimie tena. Inaweza kuwa kulingana na gisi unafanya kazi, hawakuheshimie tena. Ça veut dire kuwa nako najiinterroger, est-ce que niko nafanya kazi kipaji yangu? Bila ile una riski kupoteza muda wako. Mpendo, Mungu anakubeba mahali na kuna mahali anakubeba juu ya kazi. Des endroits où il t'amène pour le travail. Pengine mahali atakubebea kupumzika. Pengine mahali anaweza kubebea upaende ukimbie. Pawe mahali pako pa kimbilio, ukimbie. Ndio, kuna nyakati ndani ya biashara unakimbia. Lakini mahali pa kukimbilia, Mungu ana uwezo vile kukuonesha utakimbilia fasi fulani. Tufungule Zaburi. Zaburi 132 14e verset inatuambiaje? Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele, hapo nitakaa kwa maana nimepatamani. Kuna mahali ambapo utendaka pumuzikia, mahali yenyewe utapatamani na Mungu anapajua. Muombe akuoneshe mahali, malaika ukuongoze mahali penyewe. Hapa ni wakati kwa entrepreneur kushatumika ki entreprise shikala inajistabilize. Kuna mahali inaomba uende uikale, mahali pako pa kupumzikia, na pale mahali pa kupumzikia ukapaidentifie selo Mungu mahali pako pa kazi, na ni Mungu ndio alikupermettre kupaidentifie kazi yako itaendeleleaka na hauko mahali pa kazi na uko mahali pako pa kupumzikia. Pourquoi? Parce que Mungu anafanya mahali pako pa kwenda pumzikia na mahali pako pa kazi kuko wa communication, na inafanya juu Uko natumikia Butembo, njo entreprise kunikala. Lieu yako ya kwenda pumzika Kampala. Juu Mungu vile njo alivipangaka. Na huko Kampala kazi iko inakomala ya hatari Butembo na hauko hapo. Haiko mazare bandugu wangu. Tunafanyaka vitu vya kushituma. Tuko nafanya maaventures, nisiwadanganye. Même chose na mahali pa kukimbilia. Mahali pa kukimbilia vile ni Mungu anaweza kuambia umekuwa na shida, umeanza fatililiwa mwi communauté, mahali pa kukimbia kwako minapajua. Muji wako wa kukimbilia anapajua. Hesabu 35. Fungula Nombre mpendwa, Hesabu 35. Dixième passage. Nena na wana wa Israeli, waambie mtakapovuka moto wa Yordani, mto wa Yordani, na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumvua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Nuko nataka huiwa kuko Mungu ashakatayarisha mahali pako pa kukimbilia. Mpendo, l'entrepreneur il a des lieux, mahali pa kukimbilia, mahali pa kwenda pumzika, mahali pa kazi, mahali, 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 mahali penye usipatafute mwenyewe. Na viko Misri, Wanaisraeli, mahali pao pa kimbilio Mungu anapajua tayari. Ifo kuko mwanda bambia muko na kwa mutaendaka juu musiendelee kutesewa huko. Kama ni ba territoire ya Beni, uko na kwenye utaenda pumzika juu usitesewe huko. Anatandaa amani niirudishe huko. Nataka malizia mahali sababu mahali ndio akabambi muvyote, kisha niende kamata mahali na kipaji niko naendelea navyo limoya. Mahali, wakati na kipaji ni vimbili vya niko naendelea navyo limoya. Twende fungula Genèse Mwanzo 26, tuanje na verse ya kwanza. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mpendwa, Dieu t'interdira même d'aller kwenye anayua ke unacourir marisque mu entrepreneuriat. Gisi iko namwambia nani? Isaka mtoto wa Abrahamu. Anamwonesha wazi ke weye auko kuvatenda Egypte kuko kwenda kupeleka. Il y eut une famine dans le pays. Kuna njaa ndani ya ile nchi. Outre la première famine qui eut lieu du temps d'Abraham, et Isaac alla vers Abimelech, roi des Philistins, à Guérar. L'Éternel lui apparut et dit, ne descends pas en Égypte, demeure dans le pays que je te dirai. Séjourne dans ce pays-ci, je serai avec toi et je te bénirai, car je donnerai toutes ces contrées à toi et à ta postérité, et je tiendrai le serment que j'ai fait à Abraham ton père. Mpendo, kuna mahali nyakati ya njaa, ya vita, corona, Ebola, haungekimbiliaka sababu kuna mahali pengine Mungu angekuoneshaka kule ndo kuna kufanyikiwa yako. Matajiri wa Butembo, kuna mahali ya magonjwa hapa Ebola ilikuwaka bakakimbia wanaenda ikala kwingine. Muji mwenyewe wa makimbilio mwenye aliwaidia wapaende nani? Wao wenyewe selola mashua zao. Wakati uko na Mungu utakamataka decision na kukataza kwa njia hii ama ile. Na kwa taka décider juu volcan Goma, mimi nenda fasi fulani tu, wewe hapana, enda Uvira. Wewe hapana, bakia hata hapa. Ndio unakuta volcan watu wanikimbia kabisa, na biko nafanikiwa tu, na biko hivi unafanikiwa tu. Paske basi hatuelewe, ndo siri zile.
Mfwae kidogo decision puis unaenda. Mwali kutuma uende nani? Ulijituma. Ushawaza kuusha kwa capable kurépondre kwa maproblème yako wewe ubie Mungu. Jua usiconsulte Mungu njoo uende. Ehe. Unao kwa unaenda. Yokuta watu wako wanaenda narudia, wenda ruda, wenda rudi, wenda rudi na wafanikiwe. Tuende kamata vile kukuelewesha passage nyingine, sijue ni ya maana, nichunguze kwanza. Niliikuta ndani ya Bible na nikawaza inaweza kusaidia. Ni wakati Abrahamu anapatiliwa ahadi ya Mungu akumwambia bataenda Egypte, batafanya miaka 400. Il fallait que banaenda batakwaka coloniser Misri pendant 400 ans, lakini wakakuwa coloniser plus que ile miaka. Nikatafuta vile kuelewa juu ya nini zaidi ya ile miaka Mungu na alibaidiaka yengine. Ni juu twende elewa Genèse 15 ni ya maana vile nawaza nikubalie 13 à 16 inatuambia nini? L'Éternel dit à Abraham, sache que tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera point à eux. Ils y seront asservis et on les opprimera pendant 400 ans. Tunaelewa? Mungu anaambia Abrahamu, kizalikio chako kitatumikishiwaka ndani ya nchi nyingine na kule watafanyaka miaka 400 na wako wanatumikishiwa. Je jugerai la nation à laquelle ils seront asservis et ils sortiront ensuite avec de grandes richesses. Kuna ingine verse ambayo nilipata inakuwa sasa inaongeza miaka 400 ikakuwa au-delà. Nikatafuta kuelewa eske Mungu naye anaweza demba. Juu ni kuelewesha kitu kama kadogo. Akose ni ya maana. Tulipata mkutoka Exode 12:40. Exode 12:40. Inatuambia nini? Le séjour des enfants d'Israël en Égypte fut de 430 ans. Ndani ya Genèse 15, 13 à 16, Mungu kwa naidia Abrahamu kizalikio kwa kitenda tumikishiwa mwinji ya watu itakuwaka muda wa miaka 400. Mu Exode 12 41 verset bamena tumikishiwayo miaka 430, umeongeza 30 ans. Eske Mungu ni mubei? Hapana. Mpendwa, kuna magumu unaweza kawia ndani, na Mungu alipenda utoke mwa ile magumu mwenyewe ukabloke wakati yenye ungelitokea. Nikafuatilia kwenda elewa kwenda vumbula gisi wana wa Israeli wakakawia Misri, Egypte 30 ya bonus juu ya nini? Ile kujulungumula lungumula hapo na buchawi balifanyiwaka. Ukasoma mzuri, Farao utilise les féticheurs, alikuwa anatumikishia wafumu juu wavute wafunge makichwa za watoto wa Israeli basikuwe na hamu ya kutoka mubutumwa. Nilipendelea kukamata hii kitu, nimekuwa nachunguza hapa, nimeona ni amana kukuambia juu ya hii kikemi nasema. Nikifungulie, kuna kazi ambazo unaweza tumika ndani sababu umefungiwa na mwenye anatumikisha mwile kazi, sababu yeye anatumika na mashetani ama na dunia za giza, na zile dunia za giza zimekufungia miaka nenda zisizo na mwisho ambazo Mungu mwisho ashakazifikisha ili upatoke uende ufanikiwe mahali pengine. Wanaisraeli wakafungua miaka 30 ya bonus sababu ya uchawi. Farao alikuwa nafaa, alikuwa na recourir kuwafunga ndani ya ule utumwa. Wengi tunafungwa ndani ya kazi fulani sababu wale tunatumika nao hawana Mungu, Shetani ashakawafunga na huyo shetani amekuvamia. Uliendaka upatumike miaka 10, upatoke uenenda ubarikiwe kwengine, ushakapakatalia sababu kuwavute. Then today minaomba mtu a pray for his work. I need you to pray for your job because there are jobs zenye mumefungwa ndani, watu wamestuck, kama Kiingereza kinasema to stuck ya kweli, kizi unabana kama nini, kama goudron. Wengi ni wangekuwa walimu miaka 10 ili waingie uinspecteur miaka kenzi ya kufata, wamebaki ndani ya walimu, walitumika na watu wenye wako na ndani ya giza, na wao wenyewe hawana kingo la Mungu, wamevutiwa na zile mashetani na wamekatalia ndani ya ule umaskini. Ça fait que y a des gens qui vivent, wako ndani ya kazi hawafanikiwe na wanakatala kutoka ndani ya zile kazi. What does it mean? Kuna watu wanaishi ndani ya umaskini, ndani ya kazi zisizo na pato, zisizo na ahadi zozote, wanatukaniwa kila mara, wamekawia ndani ya zile kazi, lakini they don't want to quit. They are not ready to abandon. They don't want to leave those jobs, those workers. They love them deeply. They stuck, wamestuck kwa zile vitu. Mpendwa, ujiombe yake wakati uko unasali, usikosake kuwa naombea kazi yako. There are jobs umefungiwa ndani, sababu mtu ambaye unatumika naye hatumike na njia za mzuri, na umefungiwa ndani mwenyewe, unaona haufanikiwi mwenyewe, unaona magumu kuzidi mwenyewe, unaona lakini kutoka hautaki. Na ukakuuliza what is the reason, you don't have even the reason. Raison ni nini iko nacho unakatalia mwele kazi? Tu ne sais pas pourquoi. Mimi nipenda tu. Mais uko unafanyikwa mwae hapana. Magumu uko nazo hapana. Nini nini hapana. Piti piti hapana. Mimi unapenda hautatoka kama mwae a a nipenda. Haiko onjo nipenda. Umefungwa. Waisraeli tu walifungiwaka na mashetani zenye Farao alikuwa anatumikisha, wachawi na warozi wakawafunga, na Mungu akaahidiaka wafanye nini? Miaka 400 muinji ya watu muutumwa, kisha miaka 400 kuenea, puf, warudie, lakini wakafanyaka 430. Kuna watu mngewaka basalarié 10 ans, leo uko salarié 20 ans parce que oh hey, I want God mtu afunguliwe leo. Kama kuko mtu mwenye mchikazi chenye kutoka kama zamani, Mungu akufungulie leo. Kama umefungwa na mapepo, umefungwa na mashetani. Kuna watu wanafanya vikazi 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 na vikazi vikazi vyenyewe inaweza fika hata bosi wako hana mashetani. Vikazi vyenyewe vina mashetani ya vile vikazi vikazi na mashetani ya vile vikazi vikazi isha kufunga. Ni what kind of kazi? Ni vikazi kama vya kuuza mapombe. Vile vikazi si vikazi kawaida, nisikudanganye, hawezi itika. Vikazi vya kuuana uana, unakunyisha watu wao wa irresponsible, watoto wao wasile, naweza ni kazi. Kuna vikazi bosi anaweza kuwa iko taratibu, he has no problem, but kikazi kenyewe, sababu ni kikazi kinaua watu, kinauzi Mungu, kimejazwa shetani na zimekufunga. So ungalifanyaka ndani yake 5 years, today you are 15 years old in that work that there is no nothing you uchapata kutoka mwa ile kazi. You don't even have a small plot, hauna taka parcelle kadogo na unaifanya normal. Unaanza jikosolea kusema ke Mungu alivipangaka vile. Aha, inakuangalia spiritually, you don't want to think about your situation, hautaelewaka hivi vitu, hautavielewaka kama haupendi kuingia spiritually kuelewa problem yako, hautavielewaka. Uko gérant wa vikije vya bumbaraga mbaraga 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 bose, na ni mtu mwenye kwa taratibu, vile vihewa hewa vya vile bumbaraga biko nafanya kwenye huko unashinda vinaweza kuvutia. Mungu alipanga kupafanye miaka 2 upatoke afungule kwengine kule ndo ende fanikiwa. Umepafanya leo miaka 10 and there is nothing, haujakaoa hata. Uko taximan wa kubebaka basika na kuzini nabo, umebeba na kujifungia. Ungefanyaka murae mwaka moya, leo uko na senga na hauna kufanikiwa. That is, kuna things we cannot understand if we don't agree to pass to the second level, to go up na kuperform the way to think, to get into spirit. Tu Ne veux pas entrer dans cette dimension spirituelle, tu ne vas pas changer ta vie. Uko ndani ya upashaji habari, ujournaliste, unaprofite mkubujuliwa, kukuwa chabibo, kulala basika vote ba mubutembo, kubomola mabunyumba za watu, kukunya mapombe ovyo ovyo, utajifungia bitu. Olie mu journaliste, Mungu alikuahidia miaka 7 utafanyaka 20 ans. Na watoto wako wananja shindwa kukula, nuko nenda ku radio, unakuwa journaliste mendiant. Ça sera pas la faute de Dieu. Mungu alipanga kufanya miaka 7, uko 20 sababu unafungwa. Umefungwa na nini? Mapepo na shetani ulizozifungulia kupitia kazi ama namuna kutumika ama kupitia vifungo vya bosi yako vikashuka. Right, mpaka kumfanya kazi. Maisha ya kazi mpendwa, the life of the work mpendwa, ni maisha ya Kikristo yenye mimi nakwambia unamaliza kazi right directly unaingia mbinguni in celestial place. You don't have your place is not in kule kwa shetani, in the hell. Hauna nafasi yako moto wa shetani haiko hapo. Entrepreneur mwanaelewa hivi niko nakwambia, there is no place for you. Unamaliza entreprise yako hapa, you we ver ver motara na kupindisha ka ver ver mbinguni. Tu comprends ce que je suis en train de te dire ici? Parce que ça te limite déjà. Tu n'agis pas. Franga yako haitafungula depo ya pombe. Franga yako haitakonausha mangwende. Franga yako haitafungula kije. Franga yako haitafungula ya, haiko yako ndio itafungula kabili. Ikafungula hotel kuko ma restriction. Hauingia, hauna bibi yako wa ndoa. Hau uko jeune banaanza kusambisha, banaurudisha. No, parce que hautafute franga, uko tafuta kutumika. Sababu kutumika wewe umeitwala. Sawa, kufanya nini? Kusambaza habari njema. To work is another way. Mpendwa, to sermonize. Kufundisha neno la Mungu. Kutumika ni nyingine njia. Ukatumika in the right way. Unatumika ndani ya ukweli. Ha. Aha. Umeipenda ke utaangamia ndani ya kazi yenyewe. Exactement, umekuwa sawa nani? Umekuwa sawa mke wa Luti. Luti mwenye aliendaka na Abrahamu. Si unamjua? Luti akaenda na Abrahamu, wakaenda wakachangia mali, wakagombana nespa, wakaachana juu abarikiwe. Alipoachana na Luti, Abrahamu akaenda barikiwa. Luti akaenenda mahali kwenye aliwazaka kuko nini? Kwenye kuko matere za arable, udongo unayojaa utajiri. Yenye tampermettre nini? Akomalishe nini? Akomalishe benye iko anafanya nini? Benye iko anaenda lima, benye iko anaenda fuga na vingine vyake vyote, utajiri yake iendelelee kukomala. Akisha paendea maeneo yenyewe, bibi yake akawaambia Mungu atateketeza na mahali fulani Sodoma na Gomora, kule kwenye walikuwa wanaikala. Lakini bibi yake Lote, sababu ya kupenda ile mahali, walikuwa wamewakataza usiangalie nyuma juu usigeuke tundu ya chuvi, usigeuke mulima wa chuvi. Akaangalia sababu ya kupenda mahali ambapo palichukiza Mungu. Unaona kwamba laana ni nini? Akakufa akageuka nini? Chikilima cha Chundura. Genèse 19. Mwanzo 19:26. Mpendwa, kuna vitu tunavifanya ndani ya kazi, lakini ni vitu vidogo vidogo meviko na ndani siri zingi. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi. Nimeenda shuka ingine, ningeshuka 26, lakini mkewe Lutu, wala turudie 25, akaangusha miji hiyo ya bonde lote na wote, tupande hata 23, 24. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodomu na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu Akatazama nyuma yake akawa nguzo la chumvi. This wife looked back from behind him and she became a pillar of salt. Unaona consequence? Wakati umependa vikazi vyako vya ovyo ovyo, Mungu anakuambia mkuchunga mahali pa usharati mpendeze, ni Sodomo pale, lakini umepapenda, unapaangalia, unapaishia uko, unalipiwa pale mahali, unabakia pale, usharati mko unaendelesha nao. Mungu anakuambia sipendezwe na Gomora, mahali munaingiza wasika wadogo wadogo wakuwe des vierges, uko unaangalia, uko pale, utageukaka, usishangale. Wewe unaweza katala kugeuka chuvi, lakini umaskini yako uko responsable yake. Aidha ni kesho or tomorrow, mpendwa, after tomorrow there is something will come upon your life. Na mpendwa, over your life you'll have to suffer. Na utaelewaka minanjaji. Akumbe ni vitu vinatokana na nini? Kupenda mahali palichukiza Mungu. Chini siri juu ufanikiwe kibiashara. Utaniswali, eske kuisha pombe haingekuwaka mdunia? Mkristo haiko ndo mangefanyaka, ngeacha wapagani, sababu inaua. Kuna watu wanakunya malofu, wanaacha watoto wao kunyumba, wakulishe watoto wao. Kuna watu hawatauziwa nguo le 8 mars juu papa alienda leo ya $20. Kuna watu hawatauziwa chakula juu $20 yenye papiko na ataenda shingira kwayo nje. Kuna watu watateseka sababu papa alioa mtu mwingine nje, akaenda zini naye mahali fulani. Wewe wakumpa ile mahali, ulirahisisha kile kitu, umegawanya naye ile kitu. Hakikisha kuna laana, jitayarishe kuikula mpendwa. Wengi tunaishi vile vikazi vikazi vibaya, vikazi vikazi ambavyo nyakati yenyewe imeisha, the time has expired, but tumetafuta kukaza, we are forcing. Uko mwalimu, Mungu alitakaka utoke, sababu wakati ya kuchoma ualimu wenyewe umeenea. Siseme walimu ni mbaya, lakini kwako we Mungu ametafuta auchome utoke, uende fanya other thing, uende fanya kitu kingine, lakini kwa kupenda yako juu uko na himbaraka isika hieleve nyuko na kushe unakeva, utageuka chuvi. Mnazoea kusoma maverse na muko napita bila kuzichunguza. Acha niachie pale mahali, nyakati na kipawa, niende nitale siri zingine mbili na niko namaliza. Mesdames et messieurs, l'entrepreneuriat, il est aussi spirituellement compréhensible comme ça. Vous ne comprenez pas toutes ces dimensions des choses. You have no way kwenye unaweza enda. Hauna kwenye unaenda. Penye biko bananiandikia ma message niko naziona. Mtume tu ku 0992 06 55 22. Mungu abariki mtu. Mungu anifanyie maajabu kwa mtu mwashaka potea kunjia mwarudishe kutaratibu. Hii mwaka ishe nokisha shuhudia maajabu ya Mungu. Mungu asaidie mtu mwenye alikuwa yuko anaendelea kuangalia sawa mke wa Luti, akufanye ukuwe right, sababu maisha kuangalia nyuma ni zambi, ni kosa. Do not come back your pastor. The pastor time is past and it have no thing, na haina kitu, hakuna result yoyote from there, present yako ama coming time yako. Mpendwa, Mungu afanye mtu mwenye macho yako umerive nyuma, unazoea kuangalia mpase yako, akuzongeshe mbele. Wewe mwenyewe ushakapenda kale ka kazi kenye muda ishaka expire, Mungu akuangalilishe mbele, uende kule kwenye anatafuta, uende juu akubariki. Kila mtu ana mahali atabarikiwaka, lakini kabla hujafika mahali penyewe kwa nyakati unaofaa, utabakia gisi huko. Ndio watu wanatumika, wanavunjika, wanachoka, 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 na pesa yote inaishia kuvituruturu, ama inaishia tu kwa ugonjwa pufu, sababu hakuelewa hizi dimension. Niende nitwale yangu ya tatu. Ya kwanza nilikwambia, nilisemea nini? Nyakati na mahali ili ufanikiwe. Les lieux et le temps pour que vous évoluiez Vous obtenez le succès dans l'entrepreneuriat. Ya pili nikaongelea kipawa sawa njia ya kukuongoza kwenye mahali ama kukupeleka kwenye success. Les talents, les dons que nous avons reçus de Dieu, mais que vous avez à vous, yenye naweza puf. Ya tatu ni siri zilizo siri. Kazi zinazotokana na siri zenye Mungu anakuomba uchunge secret, usiziambiake na watu. Twende ndani ya kitabu cha Mathayo. Nous allons lire Matthieu 13. Ça, c'est Jésus qui parle. Je voulais que là, on soit avec Jésus. Pour que vous compreniez que Jésus connaît aussi l'entrepreneuriat. Na hapa ndo nilikwambia biashara ni sawa na njia ya mbinguni. Ukaelewa biashara una right bahati ya mingi kuingia mbinguni. Haki, sikudanganye, sikuna kuflatter hapa. Sikuna kuwaye unakufa pauvre hapa nuko unapachika. Hapana. Wacha uiwai wa vile. Injili za mwakati za wakolonia zile tuziache. Matthieu 13, nous allons prendre le 45e verset tic. Parce que 45 na 46 ni nyingine nayo. Njo itakamata ile kitu ya 4 ya mwisho. Yesu anatupa mifano mbili ndani ya Mathayo 13. Kwanja ule mstari yake ya 44. Pale hivi kwanja. Pale mpaka 46. Kuko mifano mbili ya ba entrepreneur. Sababu ningependa uelewe jinsi Mungu ana maîtriser les lois de l'investissement. Dieu sait qu'il faut investir dans la vie pour que mtu afanikiwe. Juu mtu aendelee mpendo, inabidi uinvestir. Kule njo kwenda malizia dairi nikishamaliza hizi loi mbili za mwisho mwisho. Comment la Bible nous demande d'investir? Namna gani? Taona mpendo. Tuache kudangananya. Tupachikeni, tulaleni na tukule ugali kunyumba. Hapana. Tumikeni. Twende invest, s'il vous plaît. 44e verset inatuambia hivi, ni Yesu mwenyewe husema tena ufalme wa mbinguni. Unasikia? Le royaume mbinguni kule umefanana na nini? Umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Ah. Yo, me I don't understand watu wanasomaka nini ndani ya Biblia. Again, the kingdom of heaven is like into treasure hid in a field, the which when a man hath found, he hideth, and for joy thereof goeth and selleth and all that hath, and buyeth that field. Hiki ni Kiingereza kinachokaa cha ndani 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 ndani. Ni Biblia yangu ya Kiingereza ambayo iko ndani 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 ndani. Tukamate Kifaransa. Kifaransa tunasoma Mathayo 13, ni mstari ule wa 44 kama na nne hivi sijui. Kama 44 ndio nini? Basi siyamaliza kujua. Matthieu 13. Mpendo, ufalme wa mbingu unafananishwa na nini? Na to invest. Ehe. Kuinvestir mulishamba. Ohwe. Mshakatala kuinvestir, hamujue maloi za mbinguni nyie. Mungu anajituma kule vituruturu. Matthieu 13, 44e verset inatuambia hivi: le royaume des cieux est encore semblable à un trésor caché dans un champ. Uko unaelewa? Inafanana nini? Utajiri uliowekwa ndani ya shamba. Oho. Utakaogunduliwa na nani? L'homme qui l'a trouvé le cache, atakaoupata aufiche. Hapa si niko nakwambia, niko naongelea kitu tatu nini? Les lois ya kutajirika na huko nafanya nini? Na kuna vika siri kuhusu kazi yako. Hapa ni kibibilia. Kisayansa tunawaelezeaka, scientifiquement tunaoneshaka wazi gizi il faut kukuwa na partager hata na mtu matakuongoza. Mais hapa wanakuambia il faut unafichika. Nous sommes dans les secrets.
L'homme qui a trouvé le cash et dans sa joie, il va vendre tout ce qu'il a et achète ses champs. Mpendo, ile decision ya kusema unakuta shamba, unaona ke hii shamba ndafanikiwaka mwayo, unausha vitu wako vyote, gari, parcelle, nini vyote, unakia uza shamba. Siri yenye iko mwile juu upate utajiri yenye na vichama mwile shamba ni kuelewa fonctionnement ya ufalme wa mbingu. C'est ça ce que ça signifie. Ça veut dire les investisseurs honnêtes, là, ils ont droit à entrer au ciel, mon cher. Ils ont déjà compris ce qui marche. Parce qu'au ciel, c'est comme ça. C'est Jésus qui l'a dit, mon cher. Pourquoi? Parce que imani yenye unakuwa nayo, nuko unaisha vitu vyako vyote, zuende uza shamba na tumaini kenda toshaka un trésor. Oh, mbinguni uko na place we. Uko na place. Kulingana na hii inafundishwa nini? Hii kitu ya tatu yenye niko nasemea, les lois de l'investissement biblique, mesdames et messieurs. Ici nous sommes dans la loi secrète de l'investissement. Dans Matthieu, et tuko tunasoma mu Matthieu 13 44, inatuoneshewa wazi ke wakati kuna utajiri yenye Mungu amekugumbulia kutokana na kazi fulani, do not talk about it to other people. Usiyasemee, usiongeleshe yeyote kuhusu ile kitu. Go and decide if you'll sell all your belongs. Kama ni kuenda na kuujisha vitu yako yote, ujisha, usiambie mtu. Ça veut dire quoi dans l'entrepreneuriat? Cette loi, ça nous conseille quoi pratiquement? Pratiquement, Jésus nous demande, mesdames et messieurs, que kuna ideas, kuna maidée za biashara zenye tutatoshaka kwenye yeye tiki. Mungu ndiye anakupa idée, usielezee watu, ianje mpaka kula matunda yenye ko mule yenye na vichama. Kama itakwamba ushe vitu wako vyote juu fikieko, ushishe, mais usiambie mtu. C'est aussi pour que uendelee, pour que tu vives le succès dans l'entrepreneuriat. Il y a cette dimension secrète dans l'entrepreneuriat. Lorsque tu sens que cette idée, je l'ai de Dieu, n'en parlez pas. Science itakwambia ongelesha batu bakusaidie. Mungu anakwambia qui cache ce trésor-là va décider. Donc ça unausha vitu wako vyote, ça veut dire quoi? Tu fournis tout toi. Unaleta vyako, unaleta wewe wote juu uweze ile kitu. Na utajiri yenye na vichama mwa ile udongo uipate. Inamaanisha nini? There are worths. Kuna utajiri Mungu atawekaka fasi ndani ya kazi fulani sababu yako wewe peke, for you wewe peke, that you have to keep silent. Usiambiake mtu wakati unagundua ile utajiri, anchana nao. Kama itakuomba usome, enda usomea na uko kimya. Kama itakuomba ushe shamba ko ujisha nuko kimya, enda anjana na daleka uko kovengi, uko bonne relation na Mungu. Et spirituellement ça convainc que hii ni copie ya vous. C'est très important, mesdames et messieurs, kuelewa ile kitu. Ça c'est la troisième attitude pour réussir bibliquement dans l'entrepreneuriat. Conserver le secret lorsque l'idée vient de Dieu. Ça doit être secret jusqu'à ce que wanje kula matunda. Ça c'est Jésus qui te met en garde. Sababu ukaenda tapanya tapanya, wataenda kula trésor yenye iko ndani ya udongo yenye iliwekewa juu yako. Mpendo, vous devez faire attention. Niko bambia mka maîtriser biashara, vous maîtrisez le royaume, mesdames et messieurs. Vous maîtrisez comment entrer facilement. Ça passait par mille voies, paka koche, paradiso. Vous vivez ça. Yenye niko nakwambia, ça va marcher. Tushuke mara mamu ya ine, wakati unaweza sema sasa. Ça veut dire, nous sommes dans la loi biblique de l'investissement où tu n'es pas fermé au secret. Là, tu es dans le public. Hii ni nyakati gani? Ni wakati unafanya kwanza kazi yenye wengine watu biko wanafanya.
Unakia fungula nawe duka sawa watu wengine, ila hakuna mwae uchunge siri. Mena koma kujicomporter. Biblia inatujibia kwa vile vyote. Koma ujicomporter sasa unaanja kazi yenye wengine nao biko nafanya. Nous avons des réponses et c'est Jésus lui-même qui nous répond. Tushuke maile Matthieu 13, tukamate 45, 46. Tulikuwa 44. Ni mifano mbili yenye napana kabisa maverse za kufuatana. 45. Kumwanzo unaona 44 anasema ufalme wa mbingu, tena ufalme wa mbingu umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha na kwa furaha. Umeona tresor, mali unaficha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile, dans l'espoir que atafanikiwaka dans l'avenir. Alors 45 ambapo kwenye unaweza nasema mena ide yenyewe unatosha kwa Mungu. Tena ufalme wa mbingu umefanana na mfanyabiashara. Hapo nafanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Hapo kunaenda investir mubyenye vingine nao biko banafanya. Tusome Kifaransa juu uelewe lulu ni nini. Le royaume des cieux est encore semblable à un marchand qui cherche de belles perles. Maperle iko sa mapambo za banamuke, mabijou, machaînettes, vitu vizuri vizuri vya vile. Vile hauko wa kwanza kuvifanya. Bengine nao bashaka bifanya. Biko mtere biko bana bifanya. Alors, inasemeka nini 46? Il a trouvé une perle de grand prix. Il est allé vendre tout ce qu'il avait et l'a acheté. Mesdames et messieurs. Na mfano mwingine naongezea 47 ukashuka. Mie ndajilimite pale parce que hapa mafundisho yenyewe yanaenea. Umeanza kazi ya vitu vya sawa vyenye vingine viko panafanya. Yesu anakushauria nini? Uongeze kitu cha kupishanisha na wengine juu ufanikiwe. That is all. Unataka ufanikiwe wakati uliinvestir mkitu chenye wengine viko wanafanya, est une valeur ajoutée, est quelque chose de particulier qui te distingue des autres. That is all. Hakuna ingine dawa. Unapoanja redio yako ipishanishe, tofautishe na zengine kukitu mbili tatu. Ça peut être que pale ndo kufanikiwa yako. Unaanja duka yako ipishanishe kitu moya mbili tatu. Saa zengine ulifungula duka ya nguo, za nguo zote hawapokeanake mzuri, mwako unatia wafanyakazi wa kupokea mzuri na kufanikiwa yako Mungu anakupanua. Ndo hii sheria yenye niko napenda uelewe. Sheria ya yulu ya tatu ile yenye nikwambia ilikuwa sheria ya ukimya, unatumika ndani ya ukimya, tu agis dans le silence. Hapa uko unatumika, c'est vrai même dans le silence, mais unaongeza vitu vya kukufanana ili vikutofautishe na wengine. Ule mfanyabiashara alienda uza lulu maperle, akabeba ya bei kubwa na mpaka kaujisha vitu vyake. Ça veut dire quoi? Inawezekana mahali alikuwa anatumika, pengine walikuwa na maperle za moins cher, mais yeye akaenda usha vitu vyake, akaenda ba lulu la bei cher. Ça veut dire iliyomtofautisha na wengine wenye kuuza lulu lake, lulu lilikuwa la bei kali, likawa la bei kali, sema lina quality, liko na qualité. Kitu kitakuwa ka bei kali na ncha moins cher na ncha putu putu na ni made shine. Uko naleta Butembo manguo, ukapenda utofautishe juu ufanikiwe kibibilia kulingana na hii sheria ya ine. Mungu anakuomba kama wengine wafanyabiashara wa Butembo biko nda Chine, we enda Thailand, enda Turki, kuko vitu vya original kuliko vya Chine. Chine mtu anafika anasema mtengenezee vitu viko soft, mnitengenezee vitu vyenye viko na qualité yenye iko kidogo juu bei ni viweze. Kule wanauzaka vya mwisho. Vikishafika na bei ya qualité ya chini na bei ya chini, watu wanawaza ni ya mzuri. Mtu anakiuza miezi 2 chinaputuka. Haiko kosa hata mshinwa, ni kosa mkomersa. Wenda Turukia, kule Turki kuko natoka viato na manguo za bien. Tu vas faire la différence. Il y a un exemple mfanya biashara mwenyewe najua mwenyewe leo Spécialisé marché ya Turquie et il se porte bien sur le marché. Sijui kuna Mungu ama hapana, lakini ni moya ya njia zenye Mungu anatuonesha wazi, ni Yesu mwenyewe anazionyesha. Ukaenda Turki utauza mbei ya yulu, uliuza lulu kubei ya juu na inafanya wewe kufanikiwa ndani ya mahali Mungu alikupangia kwa nyakati yako, mahali eneo Turukia, unaenda tola kitu kwenye Mungu alikutuma, unakileta na kukiuzisha Butembo, mahali Mungu alitafuta ufanyikiwe na kufanikiwa kwako kunaendelea, sababu umeongeza something wengine hawana, umeongeza kitu wengine hawana, ambao wanafanya kazi sawasawa na wewe. Mpendwa, hizo ni ine njia sheria za kufanikiwa zingine kibibilia zenye nilipenda uongezewe. Ingaliomba leo uzijue, uende uongeze valeur mukazi zako, usikuwa natumika sawa wengine watu. Butembo kwa mtu akupitia vipindi vya entrepreneuriat, mais asitumike sawa Lutsumbi, asitumike sawa vous. Ajoute un peu de toi, sababu kila mtu kuna originalité yake. Ukatoka hata ulikuwa unapita kipindi na mtu akute kesene, tu n'es plus là. Oui, haiko kuvicha, haiko siri. Chacun a une valeur qu'il doit apporter. Kama uelewe, tu ne vas rien apporter et tu vas faire comme monsieur tout le monde na unashindwa. Madame et messieurs, kama wengine haiko vitu vya kabambi kulingana na hii sheria ya ine, haiko vitu vya kabambi, ni difference ndogo ndogo. Sona Butembo watu wanafungaka maduka mbio na wanafungulaka na retard. Butembo maduka za kufungula avant 7h haziko. Butembo matalunga unatafuta veste ku 6h30 kuipata ni impossible. Ça veut dire wewe unaweza anja valeur yako kukupishanisha na wengine, unakuwa nafungula 7h juste na bakilia banajua kule 7h juste mainite zinanisha fika pale 7h juste pale kuna fika chai nisha hivi ya zamani 7h juste restaurant ule unakuwa ishivisha. Butembo niambie restaurant nivisha ku 7h juste, watu wanatokea 9h. Mais kuko watu balala njala, kuko watu lala toko nasema kuko balala biko na kuya magari banafikaka banapenda bakule. Atafanikiwa sababu alifanya nini? Alinunua lulu la bei kali, gizi Yesu anatuaidia. Aliongeza kitu ambacho wengine waendeshe. That is. Tusifanye kazi kidunia dunia, kibinadamu damu na kufanya tu sawa wengine wengine, unafanya kuna copy copy. Kuna copie coller copie coller, achana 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 na vile. Mkristo akopia cha mwingine hapana. Mkristo kwa la source ya maide, iko na Mungu connection. Siwezi fanya kitu cha sawa cha mpagani hapana. Kipindi yangu haiwezi fana cha mpagani. Na maana kipindi haiwezi fana kuongelea mapenzi, kuzini, havifananane. Usivipishanishe. Humu mko namna nyingine. That is the way to work because this mnaifanya na Mungu, right? Yeye alifanya kidunia dunia. Anafunza watu kuvala kapoti ku radio na watoto wa miaka 10 na nini. Basi unataka muwe upako wa namna gani? Haiko kujitapa. Il faut comprendre cette dimension. Allo, hey. Utafanyikiwa siku gani kama unielewe? Mpendwa, wakati uko unafanya investment, uko na investir, angalia kama utaenda na dimension ya siri ama dimension ya kazi inafana ya wengine. Kama dimension ya siri, angalisha usielezeleze. Itika na sacrifice juu usielezeleze sana. Kama naomba we uushishe ordinateur, moto, juu démarrer, juu uko mu dimension secrète, vas-y. Bila ile kwa kwenda sema utapitiza nje mopu na trésor unapotea. Kuna watu Mungu aliwawekea vitu, kinywa mingi imewapotezesha. Mungu anajionyesha kwako ni juu akutajirishe. Gizi unaweza bakia ndani ya ile Mathayo 13 unapanda tu 43, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie haya maneno.
Yenye uko unaelezewa mpendo. Leo inaomba usikie. Usiendelee kubakia vile vile kiguru. Ni wakati ya kabambi ya kujifunza na kuelewa na kuanja kazi. Mena zile idée zenye ni za kuweka siri ndo za wapi? Ndo za innovation. Si wambiaka na uko nanja entrepreneuriat ki science scientifiquement tunapresentaka gizi, unaweza kuya mudimension yenye unakia répondre ku besoin yenye mwingine ako na nani ko. Ça veut dire nuko naanja kazi scientifiquement, tu peux faire quoi? Tu crées une idée novatrice, unafungula idée mpya. Hapa njo kwenye naombewa uanje nini, ukuwe na siri. Sasa ni idea mpya, unaleta kitu yenye haiko seke haiko, wewe ndio ulisouffler, ni Mungu ndiye alikusouffler, usikisemeseme. Kitu ya pili, unaweza kuwa kama haiko idea mpya, unakia karipia shida yenye iko yenye mwingine ashaka jibia mbaya. Mwingine analeta restaurant, wewe unataka leta restaurant, unaongeza kingine we. Sheria ile haina yenye nikuonesha. Ile ni namna vile ya kutumika. Nilionyesha njia nyingine ya tatu, unaweza leta idea ya kutoka kwengine. Unaimporte idée scientifiquement vile vinaonekana vile. Unaenda kamata idée ya makeup fasi nyingine, unakianja na wewe makeup Butembo. Ni kuimporte idée, haukuleta kitu cha mpya, ulichitosha fasi, unakia chianja na wewe Butembo. Alors, wakati uko unafanya ile kitu, sa uko mudimension yenye unatafuta idée ya mpya, kitu yenye iko novatrice, kitu kenye kitajipishanisha, kenye kinaomba siri, unakipataka dans l'imagination. Kinatoka en tout cas dans l'imagination. Kinatoka ndani ya kuchunguza sana na kutafakari ya hatari. Twende ndani ya Ecclesiaste, Mhubiri. Mhubiri 12 9e verset. Inatuambia nini? Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa, naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mithali nyingi. Kupata idée ya créativité yenye nakubidi kuwe secret ni kukufanya nini? Ni kwa kutafakari, kwa kutafuta tafuta na kwa kutunga. Tu résumé yote ukairésumer, utairésumer munini? Imagination, kwa kuchunguza. Malheureusement bajeunes tuko tunachunguza. Téléphone zimetuiba kuchunguza, kulewa imetuiba kuchunguza, copinage zimetuiba kuchunguza. Tunachunguzia sana wanawake kuliko kuchunguzia hivi vitu. Unachunguza sana plan stratégique ya kwenda tongoza musika kuliko kuchunguza hivi niko naongelea hapa. Unachunguza namna kwenda zini kuliko kuchunguza hivi niko nataya. Unachunguza namna gani mie mwimbaji ndalewa kanisa yote sinione sinijue kuliko kuchunguza hivi. Tunachunguza gizi ndatongoza mwanakwaya mwenzangu kanisa na pasta wasijue. Sinjo huzuni. Imagination tumeiacha muvituruturu kuliko kuibeba kwenye inaomba tuibebe ili tuende fanikiwa. Bila ile hakuna, hakuna. Tutarezoniaka, tunaraisonner na vitu vitaikalaka chini, hakuna kikitaendeleaka. Pourquoi? Parce que hatuko tunachunguza, parce que Mungu hutuongelesha kupitia imagination, kuchunguza, kutafakari. Unakamata muda wa kuchunguza, unajiima kuwazia vituruturu, unaingia uchunguze maisha, unajiima vituruturu vingine na unasema na mie je me concentre sur ma vie. Outre que l'Ecclésiaste fut un sage, il a encore enseigné la science au peuple et il a examiné, sondé, mis en ordre un grand nombre de sentences. Mettre en ordre un grand nombre de sentences. Akaandika kutokana na nini? Na kuexaminer na kusonder par l'esprit d'imagination.
Il a eu beaucoup à écrire et il a produit message. Na wewe kuproduire idée ya kazi inaomba na uikale uchunguze juu ufikie idée ya kazi. Usitafute mie nichunguze kuna nafasi yako. We umewaza kichwa yako iwazake kwa mwanamke, mie yangu njoo uexploite, mie hauniwezake vile. Kakia ni kuongoze na kuongoza tu mareponse na kutosha kazi zako. Ukashindwa kujiexploiter unarudiaka na sikupe chochote. Sababu kichwa yangu ni kwa kutatua shida zangu. Kichwa yako njoo tatua shida zako. I must help you to discover it only. Your potential. Una potential, una potential. Vous avez le potentiel. Yenye sisi tunaweza kusaidia tukulamusha, kuactiver. Kama hutaki kuactiver, kumwazia kabindi, kumwazia nini? Okay. It's your life, ni maisha yako. Na uko huru kuishi gizo unapenda. Mpendwa, kuna watu kama na wale watakutanishana hata na kazi zao, lakini hawapendi kuzivumbula parce que ils n'imaginent pas, ils ne prennent pas le temps yenye anabakia yeye na Mungu. Ils ne méditent pas. Ukashindwa kuelewa mo imagination, kamata mo méditation. Inaweza kuwa d'ailleurs mieux. Théologiquement ukaita mo méditation, inaweza kuwa mieux kushinda imagination. Tu ne médites pas, ça veut dire tu n'as pas le temps ya kutwala relation yako na Mungu juu uchunguze, ujibie shida zenye uko nazo. Ça peut ne pas marcher. Utakutanishanaka na Yesu na unashindwa kumuelewa. Sawa wa mitume wake wawili wenye walishindwa kumdécouvrir Emmaus kisha kufufuka kwake. Sababu gani? Walijituma. Naweza soma ile ndani ya Luka. Luka 24 13 à 35. Nasemaje? Tusome kidogo. Natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Yesu anatembea na wale watu wawili. Gizi na unaweza kuwa nuko mkazi yenyewe ulitafuta ubarikiwe mo, lakini hauyakaona. Macho yao yakafungwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnasemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Walikuwa kana wanashangala. Jua kushangala kama yeye Yesu, habajui ni Yesu. Yeye aye haye bebe bilipitikana. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako hu mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? We, kwa mgeni njoo haujui vile vilitokea vraiment huko. Unaambia vile Yesu, haibegi ni Yesu. Tena jinsi wakuu wa makuhani wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hao yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Biko namwambia, biko nielezea Yesu moshere. Ke kumaisha 3 jours, jo mwe basha mpuma, mtukonaza kama atakomboa kama Israeli. Nerosha dae. Biko naelezea mwenye. Aha, na wewe unaweza kuko mkazi. Acha nikamate verse zangu ki entrepreneur. Unaweza kuwa uko mkazi au yakajua ke ile kazi yenye uko nayo ndio kufungulaka. Uko natembea nayo, uko nikala mwai, ushaka ibongea bongea. Uko sawa wa master bade. Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushitusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema. Waliona mwili wake wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Niko naelezea Yesu ke ule shadae Yesu alizika baliua pale ba 3 jours bamere bakia tuelezea bakusie wengine bakadeki te kwa shini ikakuwa tu vérité biko nampigia Roma. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyoyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kolanja bapoze comme si hajue kope. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Ni wafasi wake wale, hawajamtambua bado. Ilfale akamate mkate aekate gizi na nafaka na ngali hai, njo ufahamu warudilie. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Mpendwa, kuna watu wako ndani ya kazi wanahitaji alama, signs, ili waone kama Mungu iko ndani ya zile kazi. Lakini nisikudanganye, kuna kazi ambazo Mungu ashakajikaza na kuonesha alama, haupendi kuziona. Gizi ile kazi ambayo uko ndani ni kazi ungefanikiwaga ndani. Au wako wanajiuliza, ae sali kona tukumbusha neno lake muroho hatukupatwa na ile nini, ile kustuka, ile raha, ile nini yaitatupermete tuvumbule gizi ni Kristo ndio tuko naongea naye. Miko minaomba usiku wa leo Mungu asaidie mtu ndani ya roho yako mpite joto ya kupermettre kuvumbula kitu mkazi yako. Usije ukafunga macho sai aba banye nabo na banaona kata abakuvumbula yake biko na rani na Yesu. We mwenye uko na ngoya kazi yako baje kupatia mshahara pesa senga njoo comprendre ke buloko utakulipaka. Mpendwa, alama kabambi kabambi sasa kupenda Yesu au mege au kate mkate njoo ukumbuke. Zinaweza katala kuja, lakini kuwa na ile presence d'esprit ya kupermettre uweze kugundua hii kazi nisiichezee hapa mahali, nisipacheze na sijafanyikiwa. Hii pesa niko napata nisichezee na sijaijidisha. Usingoe sinye ya kukuonesha ke pale ndo utajiri wako ungetokaka. Mpendwa, vous devez faire très attention na hivi vitu, sababu vinasukuma watu wengi washindwe kuenda fanikiwa ndani ya vile vyenye niko na kuelezea. Alors, succès ukishapata zile sheria ini. Sheria ya kwanza nakwambia ni nyakati na mahali, le temps et l'espace, l'endroit, c'est l'espace géographique. Uwe kwa nyakati mahali pale baraka yako Mungu ameiweka. Na nani atakwambia? Mungu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu ama malaika wako atakuongoza mahali pale, ama kipaji chako. Nikakupa zile sheria mbili.
Nyakati na mahali na kipaji, ikakuwa sheria mbili. Sheria ya pili nikakubomolea sheria ya kuambatana na siri. Wakati Mungu amejifunulia kuweye kupitia kazi yenye umeonyesha ya kujifanana, usitapanye tapanye na uyafanikiwa mwayo. Nikakupa sheria ya ine, wakati unaenda anja kazi ya kufanana ya wengine, tafuta kuongeza kitu kitakupishanisha na wengine ndani ya namna kwa kutumika. Zikafanya sheria ine. Alors, namna gani kufanikiwa kibibilia? Umezua zile sheria, mena koma utafanikiwa? Mais comment faire? Comment beaucoup bwana la bibliquement bwana? Kisiasa niliwapresentaka scientifiquement, siasa ni politique ya kosa. Scientifiquement niliwapresentaka gizi kuna njia ine juu ufanikiwe. Il faut utumikiane les salariats. Il faut ukuwe travailleur autonome, unaweza jitumikia kakazi kako. Chef d'entreprise, umeanza kazi yako ya kabambi, unakishimamia. Investisseur, umekuwa na mali mingi, umeanza panza panya na kutapanya ndani ya kazi za wengine na unaishi huru. Ile ni kidunia scientifiquement. Kibibilia twende tuone wazi comment investir. Ndo hapa ndende zamalizia. Mpendwa, nilikwambia mwanzoni gizi, sasa tunaokoka, hatuende right directly mbinguni, tunabakia kudunia. Ukaokoka leo na miaka 15, inaweza kuta kufaka na miaka 100. Ça veut dire ile miaka ingine utakuwa unaishi. Il faut tunayokipe munini mu entrepreneuriat. Kwa nuko natumika. Mwache kukuwa naokoka ya ujinga. Unaokoka unapachika, unangoya kwenda mbinguni. Ni bupumbavu. Haki. Sababu malua ya investissement nilizikuta Biblia wazi. Na nilizipata kwa munini. Tufungule Mhubiri, Ecclesiastes 11. Mhubiri 11 1 à 6, Ecclesiastes. Mhubiri 11 1 à 6. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui zipi zitakazofanikiwa, kama hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Ayaya. Kazi ya kufanya ile nuko na ngoya kwenda mbinguni kama ushakaokoka. Hapana kuokoka na kushindiaka sala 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 sala. Sali ndio sikukataze kusali. Ecclesiastes. Twende tuelewe Kifaransa kinatuambiaje, sababu watu hao wanahitaji waelewe. Ecclésiaste 11 1 à 6 inasemaje? Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps tu le retrouveras. Donne-en une part à 7 et même à 8, car tu ne sais pas quel malheur peut arriver sur la terre. Quand les nuages sont pleins de pluie, ils la répandent sur la terre, et si un arbre tombe au midi ou au nord, il reste à la place où il est tombé. Celui qui observe le vent ne sèmera point. Celui qui regarde les nuages ne moissonnera point. Comme tu ne sais pas quel est le chemin du vent, ni comment se forment les eaux dans le ventre de la femme enceinte, tu ne connais pas non plus l'œuvre de Dieu qui fait tout. Tu ne connais pas l'œuvre de Dieu qui fait quoi?
Tout. Toi, tu ne fais rien, petit. Petit. Petit là. Toi là et moi, petit. Nous ne faisons rien. Dieu fait tout. Dès le matin, sème ta semence et le soir, ne laisse pas reposer ta main. Car tu ne sais point ce qui réussira, ceci ou cela, ou si l'un et l'autre sont également bons. We unatusumbua sumbua na masala za kila siku, nuko muzazi utakula kula mafimbo. Sababu inasema nini? Dès le matin sème ta semence, asubuhi panda we mjinga. Le soir ne laisse pas te reposer ta main, usiache mkono kupumzika magharibi we mjinga zaidi, kwenda tumika we. Oh. Kuna habari mnafundishwaka mnalembewa lembewa na mnadhani kama vitu ni vya kuchezea. Vitu vimoja vimoja vinahitaji tuanze kuambiana viwazi. Wewe unashinda sala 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 kanisa kanisa kanisa. Wewe ndio uliandikaka hivi. Wewe ndio uliandikaka hivi. Quand on te dit jette ton pain sur la face des eaux. Tupa mkate wako. Mkate inamaanisha nini? Chakula chetu cha kila siku. Ça veut dire quoi? Deja ukasikia hapa usikule vyote vya huko unapata we. Pata tupa kidogo. Wapi? Mumai. Mai jo nini? Inatelemushaka. Ikatelemusha saa zengine mai inaweza zunguka vita kurudiaka. C'est ça l'esprit de l'investissement. Bibliquement, Dieu nous demande de jeter. Ndiyo ni sawa kutupa, utanielewa. Wakati uko na $200 yako, unaanza fuga kururu, uko sawa mwenye umezitupa. Wi, watu wanakuchekelea kama umetupa makuta makururu. Zile zikufa no, numezitupa. Mais Mungu anakuambia na kuanguraje, jette. Jette. Bwaka. Mbongo ango. Bwaka. Obanga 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 oza moko. Biso toza miso moko te. Oza na Nzambe. Uko na tata Njakomba. Mtu kwa na uko na Mungu tupa investi. Uko na hoga kutupa $1000 mtere. Uko na hoga kusukuma $2000 mtere. Uko na hoga kutia $50 kwa mkazi. Tupa we. Kuna lala pale uko na nani? Donne ça une part à 7 et même à 8. Quand tu donnes une part à 7 à 8, pale ushakuwa mpatron, uko déjà investisseur. Umeanza investir mu 7 8 entreprise. Jua nini? Sikiliza justification. Car tu ne sais pas quel malheur peut arriver sur la terre. Kunaweza kuwa magumu unaishi kupitia investissement za ulitia kule. Kisha utainvestira kama 7 8 entreprise mate mako. Utainvestira kama 7 8 entreprise prière yako. Weye, somaka Biblia na masikio we, na macho. Cha kusema unafungana. Quand les nuages sont pleins de pluie, ils les répandent sur la terre, et si un arbre tombe au midi au nord, il reste à la place où il est tombé. Celui qui observe le vent ne sèmera point, et celui qui regarde les nuages ne moissonnera point. Mpendo, kunaweza kuwa nuage, ndio mariske zetu tunakurira. Nuage sont plein de pluie, kunaweza kuwa vula mpendo, lakini tupa, tupa, investi. Sababu gani? Mungu anakuambia nini? Sababu muti huanguka, kuna nafasi kwenye taanguka, hata vuguvugu ziwe vipi. Hapi. Sijui kuna mtu ananisikia. Hata hewa coronavirus inakujaje? Masakre ya ADF unakuya mafu. Investi. C'est pas toi, tu es avec Dieu we. Wapi? Mko mubienu. Oh, banali basakuya, mie sitatumika ehe, bakuvunje moyo we, hauna Mungu. Oh, coronavirus, coronavirus takulia matema mwako mwako. Oh, taxes zishakuwa shere, ehe, ogopa taxes vinakuona. Wanakuambia nini? Vula mpaka mawingu kubadilika, vitabadilika, lakini muti utaangukaka mahali Mungu alipanga uanguke. Investi, sukuma, tupa, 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 acha kukula yote we. Kafunzwa na nani? Nabidi ukikala kwa SBMS ufanye kwetu mwezi, jua usikiaki. Kuna jitesa na kuendelea kufitinia wengine kwa msi uliumbiwaka maskini. Kila mtu akaumbwa na mpango wa kutajirika mpendwa. Inakosa ufike mahali kwa nyakati. Inakosa uelewe hii niko nakwambia. Inakosa uanje utupe na imani kwamba nitaweza, sababu hauko wewe peke. Tu es avec Dieu. Comme tu le sais, quel est le chemin? Celui qui observe le vent ne sèmera point. Ukaangalia muda hewa zinaendaendaje, hautainvestir we. Coronavirus, coronavirus ni mama yako. Ebola, Ebola, Ebola ni tati yako. Massacre Beni, massacre meku massacre. Suko hai.
Bashakumassacrer, bashaka kufa. Paix à leurs âmes. Paix à leurs âmes. Ceux qui sont morts sont morts. Ce qui est là, c'est que toi, tu es à vie. That is. Et tu ne veux pas profiter de la vie, tu veux mourir en état à vie. Malheureusement, ni kuache ukufa. Paix à ton âme, na ungali hai. N'observe pas les vents. Si tu l'observes, tu ne semeras point. Hautapandaka. Tu n'investiras jamais. Ukaangalia nyakati, niko nasoma. Ukaangalia nyakati, sikusomaka. Ukaangalia nyakati, sina franga. Ukaangalia nyakati, ni wa vita. Ukaangalia hakuna. Umemuuliza Mungu mahali pako? Mahali pako amekuonesha mahali menyewe. Pako vita. Pako coronavirus. Qui te dit que tu es fermé à travailler au Congo? Kuna watu mahali penu pa kutumikia, utatumikia ka Rwanda. Najua Wakongomani wanaendelea Rwanda. Sababu ni mahali Mungu alisemaka wale watafanikiwa pale. Hawakatale kwao, wanaenda mahali. Aha. Mungu anacheka. Dès le matin tu sèmes, mais le soir ne laisse pas. Comme tu ne le sais pas. Non, le vent ne sèmera pas. C'est lui qui crée le vent. C'est lui qui regarde les nuages ne moissonnera pas. Ukaangalia muda hautendaka nini Soloma. Kuangalia mvua inanyesha, kuangalia vita, kuangalia inji, kuangalia to, kwa hauna. Comme tu ne sais pas quel est le chemin du vent, ni comment se forment les os dans le ventre de la femme enceinte. Haujue vipi mifupa ya mtoto unafanyika ndani ya tumbo ya bibi mwenye ujauzito. Haujue vipi hewa inatengenezwa. Huko unajisumbuaje? Vita yenyewe haujue imefikaje huko. Haujue coronavirus yao ikajaje. Tunajua mimi naweka miliki namna gani? Ebola yao ikajaje? Wakatambia samaki, wakatambia nini? Popo. Popo. Mimi na watu kauliza popo, popo akatwambiaje? Acha kujisumbua. Tu ne connais pas non plus l'œuvre que Dieu qui fait tout. Mungu anafanya yote. Oga ya nini? Dès le matin, sème la semence. Asubuhi panda. Le soir, ne laisse pas reposer ta main. Enda limie yenye ulipanda. Car tu ne sais point ce qui réussira. Et ceci ou cela, ou si l'un et l'autre sont également bons. Wanasema haujue nini kitawezaka. Mungu akakwambia haujue nini kitawezaka. Kunaweza vile kuwa kushindwa ndani ya biashara. Ndio, anaelewa. There are risks ambazo tunazikurira. Unaweza fanya kufanikiwa, lakini acha Mungu afanye. Il fait tout na najua wapi kwenda we. Mungu ya wapi? Nimeshachoka. Kulingana na msemo wa Biblia, mpendwa, kuinvestir inamaanisha kusukuma, kutupa. Unapima bahati, unatia bila oga na imani ke ndawezaka msiku zijazo. That is okay. Okay. You sow. Gizo wasema Waingereza. You sow so that you reap one day. Unapanda ili ufanye nini? Uende utoe, uvune. Bila oga, natumaini kama ndaweza, ndapata. Wengi waoga sababu hamna Mungu. Nashindwa na kuanja kapitali ya kalanga ku parcel. Unaogopa nini? 5000 francs isiishe. Sawa, tubaki hapo. Weka hayo, talanta yenyewe itabebewa sasa hivi na kubebewa mwenye chajidisha. Mpendwa, kweli investissement bibliquement iko sa kupoteza, iko sa kutupa. Unasikia sasa mtu anakuambia mimi naenda uza 20 hectares wapi Mangolio. Eke bamwambie hectare moja atakuwa analipa par exemple $4000. Par exemple, ça veut dire anaenda uza 20 hectares, ataenda panda mara moya 80 presque $1000 yake mara moja. Buf. Anapanda makuta mara moja pata zile jafani auze lushamba. Hajue kama lutatoaka ubie kama halutatoa, me iko na imani anauza, anatupa 80,000. Unaenda uza lishamba wapi? Mabambi. Lishamba ya nini? Bege. Unaenda uza shamba wapi? Musienene. Unapeleka ngapi? $1000 yako. Haujue kama itatoka ama hapana. Mena imani pui uko saa mwenye ulitupa, lakini Mungu anasema nini? Tupa, sitakuachilia. Niko na wewe. Sababu mie ni Mungu, minafanya yote. Na muti ni uangusha mahali naomba ianguke. Ehe. Leo wewe unasoma hii verse. Mwambie sio kwenda investir. Mungu, mimi naenda investir hii $200 mkazi fulani.
Gisi unaniahidia wewe mwenyewe ndani ya neno lako Ecclesiastes Mhubiri 11 kuanzia kipindi ya kwanza mpaka wa sita, nitupe sababu uko na mimi na nitakachochitupa Baba utaruhusu kianguke mahali mwenyewe ulipangilia. Nifatanishe kile ambacho nitatupa kianguke mahali mwenyewe ulipangilia, nipate kufanikiwa kupitia hii investissement yangu. No, ukishasoma hii verse, tu as fait neno et le pouvoir, na croyance inazalika, na kuwa imani inakomana na nini bubu, na kazi inaendelea. That is how we work. Vile ndo wana invest biblically, mpendo. Ukaelewa neno la Mungu ni vile ndo kuinvestir. Tu ne fais pas ça, ça ne marche pas. Ni kutupa. Na anayetupa ndani ya mai, unasikia mfano? Tupa ndani ya mai. Ça veut dire inaweza teremuka na katala na kukurudia. Tu peux perdre. Dieu sait qu'on peut perdre. Oui. Anajua unaweza poteza, lakini hata unaweza poteza muti yenyewe atauangusha mahali unaomba. Pourquoi? Parce que yeye anajua isha. He knows your isha, your isha. Il connaît ton issue, mon cher ami. Anajua kwenye nomba uende ishia. Hapi. Kuninganinga na kuogopa ogopa, mimi nakosa kama unaitosha wapi. Na mtu nakavendi anakafungia mposhi. Mtu kuna trua sana zibula yote. Mtu kuna nini ana bege bege bege. Ehe, binakuangalia. Tupa! Tupa! Tafuta kwanza Mungu, usitupe nuko wewe peke. Tupa. Mpendwa, acha oga ni leo. Oga ni ya shetani. Oga kuinvestiri ni shetani ndio nakutia yomo. Akwambia hautaweza. Kula lari yako. Hautaweza. Na wengi ni maskini hivi. Na ukafanya Mungu kama Mungu nakafanyaje hivi? We, ukaje kabwela hivi ni sababu mwenyewe kalingalinga we, kadingadingaka. Ha. Umaskini wengine sio kutaia Mungu. Umaskini wengine sio kuulizia Mungu. Umaskini wengi ndani yake nini? Kunyenga nyenga nyenga. Oga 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 we. Oga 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 nyoka toshaka wapi? Mungu anakupermettre utupe. Giza alitupaka Musa. Mpendwa. Anatupa Musa ndani ya maji. Na Musa mwenyewe akaogotwa na mtoto wa na binti wa Farao. Akaenda chungiwa mwa Farao. That is how it works. Ngoja nikupe zile image mbili. Kuinvestir iko gizi Musa Moise alitupiwaka mumai. Juu biko naua nini? Batoto wote wa nini? Ba garçon. Akatupiwa mumai. Mamake anda mutia mukakitu. Ashakatia kwa mai singie ndani. Ateremuke. Mtoto wa Farao musika anaenda nao mumai juu alogote Musa. C'est ça Dieu. Mlamuke, mwache bangi. Mungu kuna teremusha lari zenye Mungu. Quand tu es avec Dieu, 200 $ kunaweza hapa. Atina potea. Iko saa Musa. Gisi mamake amempoteza, lakini Musa suluhisho kwa ndio mwalianjaka safari ya kubebesha watu waende Kanani. Noko nilikwambia nini? Wewe unaweza invest, una investir, unateremsha franga yako, zinateremuka hazikurudia, usiofu, hauyapoteza chochote. Musa kabla atarudi atakuya fanya nini? Atasaidia watoto wako. Na zile pesa zako invest. Siku moja zinaweza ishi, mesha kuzalia relation. Zile relation zitakupermettre watoto wako wakuwe connected na mtoto wako atapataka chini ya kufika kwako. Kuna mtu ananisikia kweli? Asikia kule kuko mtu wanisikia, mtu anibipe. Kama kwa mtu Mungu anisikie. Gisi niko nasema. Leo niseme hivi, unaweza investir $10,000 yako, inakatala kukurudia yako, inaisha. Na ulipata mahali, ulifika mahali, mpendo, unateremuka, unateremusha mwae zako, hazikurudie yeko, usiogope. Mama yake Musa niko na mtupa juu basimuchinje. Unaelewa? Juu basimuchinje. Musa akaenda logotewa na musika wa Farao, akamchunga munyumba ya Farao juu ako wake taifa lenyewe. Hakurudiaka kwa mama yake, na akasaidia kaba mingi kushinda mama yake. Franga kushaka teremuku silie. Anja tabiri zile franga zirudia kwa peti. Kuna relationship hizo pesa zinaweza kuwa zili create into your life. Anja omba Mungu afanye something ile franga ilizaa irudi kwa watoto wako. Kuna vitu niko minatumika hapa, kuna mtu atabarikiwa. Naweza kosa kufanikiwa, naweza kosa franga, mimi nakufa maskini, lakini irudilie Christiana, irudilie John, irudilie Joanna, wafanikiwe, waishi.
What baba walikuwa na dream toka so far. That is how we must begin praying. Hivi ndio ningeomba leo wapendwa. Tuache uongo na upuuzi, kuchamba chamba kwa watoto, ulozi, pumbafu, mbwa, mkatosha zile tabia wapi? Ke Mungu kulala ngumu chaque samedi. Na wafunza watu biashara, na wafunza watu waelewe, wafanikiwe. Mimi nawaombea kwa njia hii ama ile, kama siku radio, hata kunyumba, wakafanikiwa hawa watoto wangu, hata kama mimi sifikie lengo, Mungu afanyake watoto wangu wakulaki kitu. Ke kitu yenye utafanikiwa mtoto wangu kumconnect na aende fikia kitu yenye kama mimi ndaratakako. C'est ça la compréhension. Je vous avais dit qu'en entrepreneuriat, avec Dieu, on n'échoue jamais. On échoue quoi? On n'échoue jamais. On n'échoue jamais. Hakuna kushindwa ndani ya biashara na Mungu. Kama ndashindwa ni mtoto wangu atawezaka nafasi yangu kulingana na yenye ndaanzisha. That is how things work. Lakini hamtaki kuelewa mlimu nizaliwaga namna gani. Alo? Aha, watu wamenibipi sababu wananielewa. Mpendwa, biblically we must have those knowledge. It is very important. If you don't agree to have it, I don't know how you can get success. I don't know. And even I don't believe. Today it is your time to change your things, your mind. Badili maneno yako ya kuwaza wazako ovyo ovyo. Musa anatelemushwa. Nikusomea Exode, Kutoka kipili ya pili ile. Ngoja ngoja ngoja. Mnaita sasa hivi msiogope. Kutoka 2, 1 à 10. 2, 1 à 10. Mtu mmoja wa nyumba la Lawi akaondoka akaoa binti moja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. 3 mois wako wanamficha na wako wanaua watoto wa vijana wote. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, iko nachitia kwa saa goudron juu mai isingie ndani. Ni mtoto wa miezi 3. Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto, pembeni ya mai. Umbu lake mtoto akisimama mbali ili ajue yatakayompata. Akaangalilia mbali. Ameweka mtoto pale mkatunga, iko naangalia mbali, mama mzazi na uchungu mpendwa. Basi binti nawe gizu uliwekaka sengi mila kwa mkazi haikurudiaka na uchungu. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni mwa ile mai, mtoto wa Farao msika akaenda nawa, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akaikiona kile kisafina katika majani, akamtumia kijakazi wake kwenda kukileta. Ule ni mtoto wa Farao ndoko anatuma ndena lete ule mtoto. Basha kataza batoto ba garçon faut bachinjie. Mais lakini niletee ule mtoto. Ni Mungu ndiko anamsukuma. Mtoto wako unaona Mungu ata connect watoto wako. Ata connect kama mtu ata adui yako. Juu watoto wako babarikiwe, kizalikio chako, familia yako, peke yake, inji yako, ukabila wako. Ehe. Mungu anacheza na neno la Mungu nyewe wengine. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema huyu ni mmoja wapo wa watoto wa Ebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako amnyonyeshe mtoto huu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Mpendwa, there is circumstances Mungu does produce into your life. You will never, never, never understand that time.
But in the future, dans le futur, things will be clear. Vitu vitawekwa wazi. Kitu yenye ilikuhuzunishaka miaka 10 baadaye itakuletea raha miaka ingine pre. Kama si wewe, watoto wako, wajukuu wako, kizalio chako. Haki tutumike, tuache bangi. Mpendwa, jet, tupa mtoto, tupa franga, tupa ni kuinvestir. Mie yangu mu context yangu, investir na Mungu. Yenye ulitupa inaweza katala kurudilia, itarudiaka tu another way. Takuja kwa njia hii ama ile. Haki. I swear kama una Mungu utaonaka. Sababu imani yako ni ndogo, inacheza chezaka. Mpendwa, Mungu anazidisha yenye inatupiwa.